Kusugua meno, yeye hilo ni hapana. Unakuta kwambia mtumishi niombee, kabibilia kamechanika, nakwambia mtumishi niko tayari. Unamwambia sema Bwana Yesu, anasema Bwana Yesu uliye mkuu, anajiongeza na kujiongeza. Kule nyimbo za Diamond hazinogi, kule bia hazinogi, ndio maana zinaendaga juisi. Kule wanawake hawanogi, pale mwanadamu anakuwa anamhitaji Mungu tu. Na hata kwenye misiba hauji kukuta wameweka nyimbo za Diamond msibani, haukuti. Hata kama mtu alikuwa ni role model wa Diamond, yani role model wake alikuwa ni Diamond, hauwezi kumkuta. Anakuwa na tayari wanapiga, ukipiga za Diamond wanakuambia acha kumdhalilisha marehemu wewe, acha kumdhalilisha marehemu. Lakini ukweli ndio alikuwa anampenda, situmwekee. Lakini mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu mwenye wivu sana.
Naam.
Nataka nikwambie kwa mfano, hata ingekuwa ni wewe unamtongoza mwanamke kila siku, unamtongoza mwanamke, unaenda Amina, mimi nakupenda, anakwambia we, mimi nina mtu wangu, ukome, sikutaki. Anakutukana matusi yote. Unaenda tena unamwambia Amina, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Anakwambia we, si ufe tu, unataka kufa, unataka kujiua kwa kamba, kwa sumu, nikusaidie kununua. Anakujibu majibu yote hayo. Huyo ni mwanamke unamtongoza. Umekanyaga miaka yote.
Ndio.
Alafu huyo mwanamke amekukataa. Lakini huyo mwanamke baadaye amekongoloka, amepata ukimwi, ameisha. Baadaye ndo anakuja anakwambia sasa Juma, yani ameisha, anataka kukata roho. Ndo anasema Juma, sasa hivi mimi niko tayari.
Oho.
Niko tayari kuolewa na wewe.
Oh.
Juma.
Wewe
utakubali wewe? Eti bro utakubali? Yaani hapo ndo mtu yuko pabaya, yuko pa mwisho, utakubali? Hakuna mtu ambaye anaweza kukubali.
Hawezi.
Na Mungu naye ndo hivyo hivyo.
Naam.
Leo hii sisi tunavyoongea hapa ndio tunarusha swaga za mzee wa siku.
Naam.
Leo hii tunavyoongea na wewe hapa ndivyo Kristo anavyokutongoza. Ndivyo tunavyompigia kampeni mzee wa siku.
Ndio.
Lakini na wewe unavyokataa, usije ukategemea kwamba labda ukiumwa sana, yule mtu anayeumwa sana pale labda akifa pale ndio anakuwa anaenda mbinguni kwa sababu alisema Bwana Yesu. Yaani nyama zote ale shetani zote, ujana wako wote ule na shetani, maiti yani maiti ndio apelekee Mungu.
Ndio
Ni dharau kubwa sana.
Naam.
Lakini mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla sijaja siku zilizo mbaya kwenye maisha yako.
Ndio.
Sio lazima umwe, sio lazima umwe ndio mtake Mungu. Watu wa Mungu, mimi narudia tena kusema tulipokea wokovu mbaya ule ambao tuliletewa na wazungu, mpaka tulikuwa tunajua mtu akiokoka anakuwa mshamba. We mimi sasa kwa mfano hapa watu wa Mungu, mimi nimeokoka, nina ushamba gani hapa?
Na ushamba gani?
Asimame mtu yoyote ambaye anajiona mimi labda ndo niko vizuri, labda tufananishe hapa kwamba labda huyu hapa si tumepotea kwa lipi? Hapana, watu wa Mungu, wokovu kabisa. Maana ya wokovu ni kupona. Wokovu ni kupata faida zaidi ya faida uliyokuwa unaipata upaganini.
Naam.
Sio ya pesa tu, iwe ni akili, iwe ni ya pesa, unakuta vinakuwa ni mara mbili.
Naam.
Kwa sababu unakuta kama upaganini ulikuwa unafanya kazi unapata hela, hela nyingine zilikuwa zinaishia kwa michepuko, zilikuwa zinaishia baa, zilikuwa zinaishia hospitali.
Hospitali, Hospitali,
Lakini huku kwa Bwana, huku kwa Bwana, huku tukiokoka huku, watu wa Mungu, wokovu ni kupata faida mara mbili.
Amen.
Na dhambi kama dhambi, usije ukasema kwamba mimi sijui dhambi ni nini. Mimi sijui dhambi ni nini. Dhambi ni kitu ambacho kinakufanya wewe mwenyewe upate hasara na majuto ya milele kwenye maisha yako. Hiyo ndio dhambi ambayo inakufanya. Dhambi ni kile kitu ambacho kikifanya kitakufanya upate hasara na moyo wako uingia huzuni na majuto ya milele.
Ndio.
Hiyo ndio dhambi.
Ndio.
Hiyo ndio dhambi. Unapoenda kuzini, utajua kwamba labda unapata faida. Hebu jiulize, unapata shilingi ngapi ukizini? Jiulize unapata shilingi ngapi? Ukienda kuiba, jiulize utapata nini? Mwisho wa siku utachomwa moto.
Ndio.
Ni tayari umeingia kwenye hasara ya maisha yako wewe, sio ya maisha ya mwingine.
Ni ya kwako.
Haya, utasema kwamba labda naenda kulewa. Anayepata mateso ni nani akishalewa? Ni wewe mwenyewe, unakuwa unajiaibisha wewe mwenyewe.
Naam, ndio.
Wewe mwenyewe ni mateso ya milele ya maisha yako wewe.
Naam.
Wewe mwenyewe, mateso na aibu ya milele.
Ndio.
Watu wa Mungu, mimi niseme karibuni kwenye maisha ya wokovu.
Naam.
Okoka tu ili uweze kuwa salama.
Ndio.
Huko kwa Bwana kunalipa sana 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 sana, ili uweze kuwa na maisha ya furaha na yenye amani kwenye maisha yako.
Ndio, ndio. Naam. Naam.
Karibia kwenye wokovu.
Naam.
Usisubiri uumwe, usisubiri upitie magumu. Mimi niseme kwa yeyote yule.